Justice for Nduta!
We plead God mercies.
Justice for Nduta!
We plead God mercies.
Justice for Nduta! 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 Justice for Nduta!
Your Excellency, Mr. President, William Ruto, we have a lady from Murang'a Kiharu who went looking for greener pastures with the promise from these agents who have become crooks in this country, who have taken advantage of the poor, whom you protected and campaigned that you will protect their honor and dignity. She's held up in Vietnam and she's going to be hanged in the next 2 days. Mr. President, this is an innocent girl who is just a victim of being poor by these crooks as agents and drug dealers, because they fixed her with drugs. Mr. President, this is a problem. This is a menace our young people are going through. We pray for your intervention because you are the president of this country. Whether people voted for you or did not vote for you, you represent all of them. This is a diplomatic issue, Mr. President, that requires for your action. Desperate times call desperate measures. We didn't have any other way to address you, Mr. President, but through this way. You can save the life of Nduta kindly, and please bring our innocent girl back home. And kindly, Mr. President, address the issue of these fake agencies and these fake hospitals that are taking these innocent girls for medicals there. Please address that has been a menace. Help us to bring our children back home. We can fix our country economically through your guidance. Mr. President, please bring Nduta back home. Thank you, sir.
We are counting hours before Margaret Nduta auawe, and yet the government haijatafuta huyo mtu mwenye alimpeleka, huyo agent mwenye alimpeleka huko Vietnam. I believe hiyo story yenye wamepeana, watu wengi hufanyiwa hivyo. Wewe usiwahi bebea mtu mzigo ati already iko packed, ati nikujie na hii utapatiwa sijui na huyu nikujie nayo, ama nipelekee kwa mam sijui nini nini nini. Kama huyu mtu ako serious, either akupatie pesa wewe uende ununue hizo vitu zenye anataka, labda umpelekee. Wengine watakuja na excuse ati oh, bag yangu iko full, please niwekee kama uko na space hapo hivyo, finyilia nguo zako. Ah, ah, never do that. That's what happened to Margaret Nduta, a single mother trying to hustle. Akaambiwa na friend yake ati niko na job wapi, ako na job huko Middle East. Sasa ndo akalipiwa ticket and everything, transit ilikuwa huko Ethiopia. After kufika hapo hivyo akameet na another person akampatia bag ati oh, niende na hii. All this time hata Nduta hakuwa anajua ati anapelekwa Vietnam, anadhani anaenda huko Middle East. Sasa ndio ndege ikaenda hadi Vietnam. Only kufika huko hivyo akakuwa stopped ati kwa sababu ya kitu yenye amebeba, hiyo package yenye amebeba. And hapo ndipo alijua ati alikuwa amebeba madawa.
My people, mumesikia huyo msichana Mkenya mwenye amekuwa sentenced to death huko Vietnam after kupatikana na madawa za kulevya, 2 kgs of cocaine. So the story was like this. Huyo msichana alitoka Kenya kuja Gulf kufanya kazi kama msichana yoyote yule. And let me tell you, nuksi iko kila mahali. Sheitani ni mbaya. So that particular lady alitoka Kenya vizuri akafika Ethiopia. I think ilikuwa mambo na agent. So kufika Ethiopia, she got someone akampea mzigo. Kupewa mzigo pale, akaambiwa sasa flight yako si ya place unaenda, unaenda Vietnam. Nakumbuka ule msichana angepinga because she had no otherwise. Na mimi sasa kitu nashindwa, si kutoka Kenya ndo unapewanga boarding pass ya kila kitu ya place unaenda. Kwani huyo msichana hakuwa anajua amepewa boarding pass ya Vietnam? Ama alikatiwa flight ya Ethiopia peke yake? I really don't understand this thing, yani inachanganya sana. So kutoka pale akaenda Vietnam. Vietnam airport obviously si unajua lazima uskaniwe, any airport lazima uskaniwe. But I think huyu agent alikuwa amechapa deal na watu wa Ethiopia, huyu msichana akapita vizuri. Sasa.
This innocent mother anafaa kunyongwa in less than 3 days from now, sababu ya kuamini hawa watu mnaitanga agent. Ati madam alidanganywa na agent anapelekwa Gulf, sababu ya kuwa na do, agent ndo aliorganize kila kitu. Madam alikuja kushtuka hii siku ya kuenda mazee akiwa airport, anaangalia visa anaona inasoma Vietnam instead ya Qatar ama Dubai ama Saudi. Na akaangalia nyuma akaona hatarudi home sababu home ameacha ni kubaya mazee, hakuna do, hakuna nini. So akaona hiyo Vietnam ataenda. Na kwenda Vietnam hakuna shida. Shida ilitokea hapa sababu hakuna direct flight from Kenya to Vietnam. Madam ilibidi kwanza atoke Kenya aende hadi Ethiopia, ndo akitoka Ethiopia aende Vietnam. Ethiopia alipatana na mjamaa.
Mwenye alikuwa mpik sababu ajui Ethiopia of course. Ule mjamaa alimpatia kabaga akamwambia ni aje, hii mzigo kuna mtu atakuchukua Vietnam na hii mzigo ni yake, ni yeye utapatia. Of course madam angekataa sababu wao ndo watu wanamuorganizia hii uradi yote. So yeye akaenda akapita security ya airport ya Ethiopia mzuri, akapanda ndege yeye huyo hadi Vietnam. Pale Vietnam security iko tight kiasi. Madam anasachiwa, inapatikana kumbe zile bag alipewa Ethiopia zilikuwa na cocaine kilo 2. Cocaine ilikuwa imefichwa mazee chini ya bag, kama uko keen huwezi iona. So madam akajaribu kujitetea, oh sio zake nini nini, hakuna mtu alimusikia. But for sure manzee, mtoto watu walikuwa wanatumika kutraffic madawa bila kujua. But gava ya Vietnam haikumwamini, ilimpeleka kotini manzee na ikampata guilty na akahukumiwa kunyongwa. So by this coming Sunday, kama serikali ya Kenya itakuwa imeingililia hii story, mtoto wenyewe manzee kabut ananyongwa. Mungu amsaidie walai.
Hakuna story imenitoa timing kama hiyo ya Margaret Nduta manze. Kesho ndo wananyongwa manze kule Vietnam, ndo wanaexecutiwa kesho bana. Kesho githaka hii hatakuwa na ni juu ya deal kwenda mrama manze. Alisetiwa hapa ama mtu anatafutanga hadi means alafu zinapiga mawe. So sijui ni story gani iko correct, lakini kitu nasema jo, mkoro wake anaomba kitu moja, anaomba kitu moja tu, amuone before anyongwe manze. Hiyo story imenitoa time, ni sad sana, ni sad sana manze. Ai, ai, ai.
Kwĩna mũirĩtu wĩtagwo Margaret Nduta Macharia. Mũirĩtu ũcio nĩ wa mĩaka 37, Margaret Nduta Macharia, na araikaraga mwena wa Ruai, na nĩ ahĩngĩcirwo nĩ mũndũ na akĩrwo atĩ kwĩna wĩra egwetherwo nja ya bũrũri, o ta ũrĩa airĩtu aingĩ maroywo magatwarwo nja ya bũrũri. Na mũirĩtu ũcio agereirio njĩra ya Ethiopia, agĩcoka athiĩ gwetherwo wĩra mĩena ĩyo ya mabũrũri ma Kĩarabu, no kũrĩa athire bũrũri wa Vietnam. Na agĩkinya ũguo kĩharo kĩa ndege hena bagi anengerirwo. Mũirĩtu ũcio acokire kwĩrwo icio nĩ ndawa cia kũrebia. Rĩu riboti nĩ ĩrakinyĩire ira, mũthenya wa ira riboti nĩ ĩrakinyĩire aciari ake atĩ mũirĩtu wao ta mwaka ũmwe nĩ athire na akĩnyitwo na nĩ aratuĩrĩirwo na aronekana na mahĩtia ma gũkua ndawa cia kũrebia, na rĩu ahetwo thikũ 14 nĩgetha aitwo. Nĩ mũĩ watho wa bũrũri wa Vietnam nĩ very harsh, very brutal nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia. Arĩ na ndawa mũthemba wa cocaine ya kiro 2 iria anengerirwo nĩ mũndũ ũrĩa wamũrutire kuma airline ya Ethiopia gũthiĩ nginya Vietnam. Rĩu aciari no kĩeha, kĩgirĩko kĩnene mũno. Mũirĩtu ũcio acemanirie na agent, na nĩngwenda thirikari angĩkorwo kwĩna department ĩkoragwo ĩkĩdeal na agent iria iratwara andũ nja ya bũrũri, please, please, people are suffering. Andũ innocent Kenyans nĩ maracaba mũno, magathiĩ nja ya bũrũri, magatwarwo na kũu, magathiĩ gũteceka na magathiĩ kuohwo njera cia nja wa bũrũri. Rĩu kumania na mũthĩ ngĩrekereria video ĩno, mũirĩtu ũcio atigĩtie either thikũ 5 kana 6 nĩgetha aitwo. Please thirikari, andũ arĩa concerned, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Internal Security, Judiciary, please, if there is a way you can intervene that case ya Margaret Macharia, Margaret Nduta Macharia, please teithiai mũirĩtu ũcio, rekei ndagakuĩre bũrũri wa nakũu, tondũ ageragia ũrĩa ekuona wĩra nja ya bũrũri na nĩgetha ateithie andũ ake na ateithie kũ improve the economy of this country. Please help that lady. The family is in distress, mararigwo megwĩka atĩa. Rĩu ũhoro nĩ ũmakinyĩte mũthia. Angĩkorwo kwĩna atongoria thĩinĩ wa bunge, nĩ wa kuma Kamacharia, that is Murang'a, nĩ njũĩ gũtiagĩte mũmbunge kana mũtongoria wĩ national level ũngĩaranĩria na ũhoro wĩgiĩ security oro ũndũ ũmwe na judiciary, na nĩgetha mũirĩtu ũcio muoyo wake ũhonokio nĩgetha ndagathirĩre o ũguo. No na inyuĩ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tũĩ bũrũri witũ wĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo, system itaratũma andũ mone mbia. Please, nĩ kaba ũngĩikara gũkũ ũtarĩ na wĩra gũkĩra ũthiĩ ũkakuĩre bũrũri wa nanja. Ũhoro wĩgiĩ kũnengerwo kamũrigo ũkerwo twara, ũhoro wĩgiĩ kũnengerwo document cia mũndũ ũkerwo atĩ nyitĩra document ici, nengera document ciaku thiĩ nacio, Anga ndĩragũ connect, please. Matukũ maya tũrĩ ti ma gũ trust andũ orona hanini, but we say justice for Margaret Nduta Macharia.
This is one of the saddest stories yenye nimepatana nayo online and about Margaret Nduta. Yani mtu anakuwekelea tu vitu sio zako. Someone exchanged a bag for her wakiwa airport huko Vietnam, alafu hiyo bag alimpatia kumbe ilikuwa ni iko na drugs. So she was arrested and government Vietnam imesema nini? Death sentence. And someone's mom, please, the government of Kenya, before this woman get killed, please go rescue her, because tungekuwa tuna, if we were contributing the money, we will contribute for her. And she's waiting now to be killed. Please, before the date comes, save her. Please, please tag anyone in the government that thinks can help Margaret. And also, I'm calling every intercessor, every person who can pray, everyone who knows that they can pray, pray for Margaret and pray for their family. Oh my God. And also be very careful. Kusaidia mtu mzigo airport, don't you ever do that. Don't you, because watu ni wanyama huku nje. This is one of the saddest stories yenye nimepatana nayo online and about Margaret Nduta. Yani mtu anakuwekelea tu vitu sio zako. Someone exchanged a bag for her wakiwa airport huko Vietnam, alafu hiyo bag alimpatia kumbe ilikuwa ni iko na drugs. So she was arrested and government Vietnam imesema nini? Death sentence. And someone's mom, please, the government of Kenya, before this woman get killed, please go rescue her, because tungekuwa tuna, if we were contributing the money, we will contribute for her. And she's waiting now to be killed. Please, before the date comes, save her. Please, please tag anyone in the government that thinks can help Margaret. And also, I'm calling every intercessor, every person who can pray, everyone who knows that they can pray, pray for Margaret and pray for their family. Oh my God. And also be very careful. Kusaidia mtu mzigo airport, don't you ever do that. Don't you, because watu ni wanyama huku nje.
Heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu, tukinyong'onyea.
Hash just for Nduta.
Na ikipatikana mwenye ako na hatia, wewe unajiita agent mwenye unahusishwa hii mambo, tutakuonyesha.
Coming for them. We are coming for all of them.
Hiyo agency tunachoma.
Hizo agencies, we are coming for you. Unajua internationally saa hizi picture ya Kenya inajulikana at we are drug dealers and we are trafficking drugs. That is the image of Kenya out there. Mr. President, save our image internationally. Mr. President, save our image internationally. Because of these drug lords and these fake agencies, they have painted a picture that we sell drugs out there. Mr. President, prove these people wrong. Prove them wrong, Mr. President. Huyu mtoto amekufa kifo ya drug lords na these fake agents. Na how many cases are out there kama za Nduta? Thank God imejulikana. Uacha Mr. President, wacha huyu akuwe wa mwisho. Wacha huyu akuwe wa mwisho, Mr. President. Tafadhali save our international image.